Oh, ai. Baba.
Oh, mbwana.
Mchungule. Wewe si mkubwa.
Kwa hiyo kuona raha au?
Mbona unafanya hivi? Yaani wewe ulikuwa bado?
Bado nini kati nimekamulia jipu.
Ah, jipu. Pisha. Do.
Halo.
Mtu mkubwa maskini ya Mungu. Si niende. Wala ashaanza kunitisha huyo. Pumbavu. Lakini wanasema kwamba usidharau miguu ya kuku ndio ilobeba mboga kweli bwana. Mtu mkubwa.
Mwingine! Mwingine!
Ninyi nakuja. Bega na bega na niuma kichwa moto usiseme. Si niingie. Dokta.
Hey!
Upo?
Nahitaji mwingine.
Hauko bize?
Ah!
Ningeisha kesho.
Fanya haraka. Mwingine. Eh? Uh-huh. Ah, unaenda wapi? Sogea huko. Shida nini?
Mimi hapa.
Eh.
Yaani jino waga linaniumaga ila sasa hivi haliumi. Ila nikaambiwa eti nije kwa mganga Mawenge. Lakini basi nitakuja hata kupata dawa za maumivu baadaye.
Sogea. Wewe jino linakuuma. Nimelitazama jino lako linakuuma na limetoboka pande kune za dunia na lina shimo refu kama shimo la jangwani pale Sibrizi. Kwa hiyo hilo jino lazima kwa tulipime.
Samahani kwanza. Mimi ni mshabiki wa Yanga kindaki kindaki. Kwa hiyo tusipimane. Nadhani kidogo utakuwa umenielewa. Yaani kwenye meno mimi mshabiki wa Yanga.
Sawa, na kupima kwa nani kwa nje.
Nimekuwa gorila siku hizi.
Yaani mdogo wangu, ili jino lina sentimita 5, kilomita 3.
Sina digeji.
Na mraba 4.7.
Mama Samia, leo inafanya kazi baba. Asante. Ndio.
Sawa, sasa. Anyway. Umesema ehe.
Yaani mimi nauzaga meno. Yaani jino sio kama inauma. Nauza meno.
Karibu, karibu.
Mwingine.
Nani mwingine?
Au nani aanze huyo?
Eh?
Aanze huyo. Njoo bro.
Wewe tulia.
Yaani mimi siuzi vidole. Nauza meno. Sasa
Sawa. Sasa bwana, jino lako lazima nilifanyie plastic surgery.
Yaani unafanyaje yani? Unapunguza nini shape? Inakuwa kama ile kombe la timu pinzani.
Ile kombe au nini sijui kile kidude cha kupigia baruti.
Ile je nini? Kuna zile nani mashine zile za kusaga na kwa na kinu. Sasa wewe nani kombe gani na uko na shoka hapo? Wewe kasema kwa nije kwa mzee wangu hapa tuyapange na wateja wengi niwalete wa meno hapa. Unaona kukubali.
Tulia, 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 acha shobo, tulia. Tulia wewe. Mbona papala? Tulia, acha ujinga. Mimi ndo daktari, lazima nikutibu. Lazima uwe umepona. Ukiondoka hapa umepona. Nishatibu wengi.
Kilanga koma.
Acha ujinga. Sasa unamfahamu Ashura?
Ashura? Cheupe manga? Demu wangu yule. Yule chuma yangu nimekaa miaka nenda miaka rudi. Yule pale kuna kitu anakiita sponge fighter. Nachompaga yule pale. Ana mibinuko. Na hii hata goli baba yake anapiga sana mazingira. Sasa ngoja cha mfano hapa nikamlete. Naye akitoa nani la hapa mimi natoa gego. Kwa tunaswapenda nao wapenzi watazamaji.
Sawa, sasa yule Ashura ni mwanangu.
Mwanangu kabisa wa kumzaa. Na wewe umetembea na mtoto wangu. Kwa hiyo nachotaka kukufanya ni kutoe jino ili ujue madaktari wana hasira kiasi gani.
Baba umesema?
Ashura ni mwanangu.
Ashura mwanao.
Eh.
Kifo, kifo.
Hakina huruma, kifo, kifo.
Kwa hiyo wataka unitoe.
Eh. Sasa
Baba ngoja kwanza, bwana ni mwanao.
Eh. Ungebaki uone, ningekukarabati, ungebaki kibogoyo. Yaani ungeuka kama ule dokta wa Kibirikile Muhimbili, kapigwa meno yote hamna, kisa tu kutetea wafanya kazi, na wewe ungekuwa hivyo hivyo. Stupid people. Sasa Ashura, nakufuata, ngoja kabisa. Yaani mimi au jitoe mimi, hamna bwana, nakufuata huko huko. Kenge maji.